Wanawake wa kitongoji cha Ilangale wilayani Kwimba walikuwa wakilazimika kuamka saa 6 usiku ili kupata maji safi na salama, hali iliyokuwa hatarishi sana kwa kina mama hao kutokana na wanyama wakali kama vile fisi na wengineo ambao hutoka usiku ili kujipatia chakula chao.
Amabomba tupandika tu. Anepisa tupigwa kinaka. Lelo tulija na ndege.
Mimi kwa majina naitwa Gaudensia Bulenganija Manyilezu. Nashukuru kwa kutuletea kisima cha maji. Tulikuwa tunachota maji kuanzia saa 10 mpaka saa 4. Kwa sasa tumepunguza sasa uhaba wa maji. Na kikubwa tunaomba mkatuletee tena kingine ili kusudi tuwe na 100%. Asanteni.
Pendo Emmanuel ni mkazi wa kijiji cha Nhundya, kitongoji cha Ilangale. Niko hapa leo tunakabidhiwa hili bomba. Tunashukuru sana wafadhili mlioleta hili bomba kwa sababu tulikuwa tuna uhaba wa maji katika kitongoji hiki cha Ilangale, ila kwa sasa angalau uhaba umepungua. Tunamshukuru Mungu kwa hii neema iliyokuja katika kijiji chetu. Tunaendelea kuwaomba ya kwamba kama tena mtapata huu mbaraka, tunaomba tena mtuletee bomba jingine ili upungue uhaba wa maji katika kijiji chetu. Asanteni sana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Nashukuru sana kwa kutuletea bomba la maji. Tulikuwa tunateseka sana na ukame wa maji.
Jina naitwa Petro Elias Zambazamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Ilangale, kijiji cha Nhundya, kata ya Bungurwa, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Kwanza nawapongeza kwa moyo ambao wameufanya kwa kuweza kufika hapa kwenye kitongoji chetu pendwa cha Ilangale. Hivyo tunashukuru kwa mradi huu ambao umekuja tukapata kisima angalau kimoja. Nafikiri watu wote au wakina mama wameongea mengi sana, na hayo ndo yalikuwa mawazo yangu. Hata kama nikiendelea kuongea ni hayo hayo tu nitayaongea. Kaya zangu ziko 50 katika kitongoji changu cha Ilangale na nina wakazi zaidi ya 403. Kwenye kisima hiki kimoja bado hakijakizi mahitaji ya kaya zangu na wananchi wangu. Ningependa kuomba tena angalau mnaweza mkatupatia tena visima viwili hata vitatu zaidi, ndo naweza nikafikiria kwamba tunaweza tukapunguza angalau kwa 80%. Kabla ya kuletewa hiki kisima, akina mama walikuwa wanahangaika sana na shida ya kutafuta maji, hususan walivyokuwa wanaongea. Wengine walikuwa wanatoka saa 6, saa 9 za usiku kwenda kukimbilia kwenye bomba kwamba niwahi angalau niwe wa kwanza, nichote mapema. Nachukua muda mpaka saa 4 asubuhi wanasumbuka na kutafuta maji kwamba nitashota lini. Kwa hiyo hiki kisima angalau kimeweza kukizi adha ambayo wamekuwa wanaipata. Hivyo nashukuru sana na kuwaomba nyinyi pindi mkirudi mnakoishi au ofisi zenu mtakavyofika, haya mawazo ambayo nimeongea naomba mkazingatie, angalau tena mtupatie kisima cha maji. Hivyo nawashukuru sana waheshimiwa wangu.